Kenya imefika mahali hata kazi ya maiti
Lazima ujue mtu.
Lazima ujue mtu.
Ndio uingie tu kwa ile short list ile tu.
Bana, yeah, kazi ya maiti. I want us to we tuone is that the amount, the average amount ile umewekea mortician alipwe worth these all jobs?
Ndio, ni kweli. No.
Unapata? Hey,
Moja.
job description sasa.
Inasema carry
Out stock taking of bodies in mortuary.
bodies. How many they are?
So unasikia stock taking
Ni stock.
Ni stock. So stock inatekiwanga place even in mortuary.
30 days. So 60 divided by 30. Nakuwa ngapi? Each day. 60 divided by 30, si ni 2?
Ehe.
Si ndio?
Eh.
Sema kila siku ni 2000.
Ehe.
Sawa? Kila siku each day ni 2000. So your 2000 every day divide by the hours you have.
Tuweka mortician to be ambaye mortuary inasimamiwa na morticians. I think we are going to have a better mortician working environment And mortuaries.
And mortuaries.
Umenipata? Yeah, mortician kwenye beats, aha. Was. Welcome to the Mortician Podcast, where death is part of life, but we don't advocate for it.
We don't advocate.
I'm Elias the Mortician.
I'm Mufasa. Bidhaa.
Ah, si
Ile ngoma, ile ngoma. Ile ngoma.
nimemuuliza ama
Bidhaa, I'm Ni tamu walai. Ni tamu. Ni tamu.
Mufasa.
I'm Mufasa.
Call me Mufasa.
Call me Mufasa.
Call me Mufasa.
Yeah.
Si Mustafa.
Si Mustafa.
Mufasa.
Yeah.
Si ndio?
But iko sawa. We can call you anything as long as the mortician.
But iko sawa. Ah, no.
Any.
Pole. So
Unajua unaweza kuja useme unaweza call me hata unaweza niita Satan.
nataka kulia bro. Sasa nataka kulia juu ya biscuit.
Eh.
Oh, pole.
Mtadu.
Sawa.
Ndalia.
Kataisha tu.
Tunaenda kwa babangu anibuy ingine.
Better you sahi umesema babako akubuyie. Kaa ingekuwa generation nyingine ingesema mama. Anaenda kwa mamangu. Hapo ndo unajua nani ako na nguvu kushinda mwingine kwa familia. Now, today is on we are doing this show on
4th August.
For the August, yeah. So unajua by the time itakuwa ina release itakuwa maybe 5th ama 6th.
Yeah, leo ni 4th August. Fifth.
Tuweke hapo, sivyo?
Yeah.
And today kulikuwa na vacancies za Nairobi City County.
Ah, bidhaa.
Unanipata?
Nizicheki, yeah.
And inakuwa hivi, the important information hii ni ya nini for proper applicants ndio ina applicant can only be submitted, okay, application can only be submitted online or before the deadline hiyo siku ameweka. Should be a Kenyan. Si hizo vitu unajua vitu za government vile zinakuanga.
Eh, najua hizo vitu, yeah.
Please not only shortlisted and successful candidate will be conducted. Please note that only shortlisted and wengi ni biscuit.
Shortlist. Tuko wengi. Biscuit.
Ni biscuit. Ni biscuits.
Okay, yeah. Shortlisted.
Shortlisted. Bro.
Ni
The shortlisted and successful candidate will be contacted. Applicant who do not receive communication from the board should consider their application unsuccessful. Inakwanga hivyo, they must have a priority criminal pending the criminal action, hiyo mambo ya nini. So kuna number one. Baada ya hizo vitu tano umeambiwa hapo, kuna number one ambaye wanataka mtu ambaye ako specialized in nursing care vacuum. Umenipata? Stroke vacuum, kuna hiyo department. Haya, kuna health record and information officer, kuna radiographer, kuna dental officer, kuna nurse officer, Kuna Deputy Director Human Resource Management internal advert. Kuna medical specialist. Kuna nutrition and dentist.
Diet.
Dietist. Orthopedic and technology. Kuna medical lab officer. Kuna medical engineering technologist. Kuna deputy director human resource department.
Ni mingi, eh?
Kuna mortuary locum number 10, number 13. And then kuna pharmacist, kuna registered clinical officer, kuna clinical officer, registered clinical officer and clinical officer. Kuna support staff, that is cleaning, brush cleaner, garden, grave digger. Oh!
Grave digger.
Grave digger kumbe wako.
Mshahara yake ni ngapi baidha?
Okay, hiyo sija nini. So wacha tu nini tusome zote and then what we are going to do, tuingie tuone mshahara wao ni ngapi, si ndio?
Eh.
Kuna registered nurse locum, kuna pharmaceutical technology. Kuna dental technologist. Kuna dental technology na dental what?
Imekuwa ni released leo.
Yeah, ni Nairobi County Public Service Board.
Nairobi, umesema Nairobi? Okay.
Yeah. And then kuna medical officer, kuna medical engineering technologist 3. Hiyo ni job group I think 3 hapo. Ama physiotherapist na kuna health record and information locum. What is the meaning of locum kwanza? Locum now. So I want us to base our nini sana kwa as a mortician podcast. Kuna number 13 and we have pia Grave diggers, ndio?
Grave digger. Grave diggers.
So let us open the mortician locum. Is it locum? Naisoma vizuri locum.
Hebu nione. Na iko sawa.
Iko sawa? Okay. So let us open the mortician. Okay. Aha. Oh, a locum is a temporary substitute, comma, specifically a substitute doctor, pharmacist or member who filled by the oh, iko tuko sawa hapo. Twende kwa hiyo, twende kwa, nataka tuingie kwa, okay, so ukiingia kwa morticians locum unapata application, apply, inakuambia apply, number of opportunity positions which is 30.
Ni mingi.
30. Applicant deadline date 11 mwezi wa 8 2026.
2026.
Hadi hapo tuko sawa?
Na tuko sawa.
Job group degree holder on locum. Unanipata? Ehe, and then tuko kuna hapo vitu inasema job group degree holder on the locum, number of position 30, salary range. Sikia.
Range.
Mortician. Salary range to work in a Nairobi City Mortuary 0 to 60
Ati zero.
thousand. From 0 to 60.
Ah.
Si ama
Ah, unaweza lipwa zero.
Okay, hakuna, ndio amesema from 0 ama to 60,000. Unapata. House allowance shilling 0. No house allowance.
No house allowance.
Unanipata?
Yeah.
Haya, tuko na community allowance 0. Location Nairobi. Sijui kama umenigeta.
Nimeget, nimekuelewa.
So range salary itakuwa kuanzia 0 to 60,000 per month and hakuna house allowance, hakuna community allowance na hakuna okay, na allowance naona hapo ni zero. Location inafaa kuwa Nairobi. Job requirement. Tuanze A.
A.
Sivyo? Diploma in any of the following field. Morgue science.
Morgue science.
Mortuary science. Morgue training and mortuary science or its equivalent qualification from recognized institution.
Sasa hizo recognized institution.
Hiyo recognized institution ni kama zile mention kama Nairobi tuko na KU, JKUAT, tuko na KMTC sahi pia wanafundisha ya.
Unajua hapo unajua JKUAT, KMTC, of course, Yeah.
Hizo ndio maybe from recognized, unanipata?
Nakupata.
Hiyo ndio ukiwa na hiyo karatasi yao angalau uko safe, sivyo?
Yeah.
Aya, B, membership to Mortician and Allied Profession Association of Kenya or a relative professional body. Unajua ni gani?
Ni gani?
Hii ni mapake. Uwe from body, yani like the organization ambayo inasimamia.
Hizo nini za mochari?
Yeah.
Oh.
You get, you must be from that category. Sivyo?
Yeah.
Ambapo hapo ndo tutakuja. Umenipata?
Nakupata.
Nataka tukuje hapo. Shika B sana. Aya, C, we have certificate in computer application.
Lazima ujue kuweka data.
Data hapo. Hiyo ni kawaida.
Unapimanga mwili.
Napima mwili na nini, bro? Da, computer kufill data tu. Kufill like the body.
Si ni height? Mtakosa jua kupima nini, height ya maiti.
Okay, sawa. Sitaki, tutarudi bado kuchambua one by one.
Yeah.
Aya, and hiyo tuko certificate in computer application. Hiyo ni kufungua computer, Windows, nini nini. D inasema fulfill the requirement of chapter 6 of the Constitution of the Mortician. Hiyo tutarudi hapo.
Tutarudi hapo.
Umeniget?
Nakuget.
So I have a problem with B. B. Yeah. Before tuendelee. Membership to Mortician and Allied Professional Association of Kenya or any relative professional board.
And it is a must.
Wamesema is a must. Sivyo? Ambapo yes, there's a benefit of it. And the side benefit of it ni kwamba in order uemployiwe, kukua kwa hii association inaonyesha kwamba uli undergo masomo.
Na kuna experience fulani ndio kwa maana uko kwa hiyo association.
Na kuna Yeah, so they know you.
Yeah.
Umenipata? That's the good of thing of it. Watajua kwamba ulisomea wapi.
At least pia unajua ukiwa kwa ile association pia unaweza kuwa umepata Some knowledge, eh?
data. Yeah, no, okay, the thing is about data. Kumaanisha ukienda saa hii KMTC, usome KMTC, so wako na data yako. Uliingia when and ulitoka when.
Of course, yeah.
So hii hakuna mambo ya counterfeit ya karatasi.
Yenyewe.
Unaget? So hapo tuko sawa hadi to that point. But pia kuna side effect ya hapa kwa membership hii association. Juu the side effect kuna kuanga na kitu ambayo inakuanga biased. Corruption sasa inaingilia wapi?
Hapo.
Hapo. There's a member, kuna wale member wakubwa ambao wanajulikana. So what happens, it will be not legit for you to get a job kama hujui mtu. Get? Na the moment hii kitu imetoka and then tukashare, ukapata kushare, kumekuwa na tatizo ya my colleague wakisema, "Ai, kitu inakuanga tu lazima ujuane."
Lazima ujuane.
Ambapo like Kenya imefika mahali hata kazi ya maiti
lazima ujue mtu.
Lazima ujue mtu.
Ndio uingie tu kwa ile shortlist ile tu.
Yeah, kazi ya maiti.
Ni ukweli. Unajua sasa watu kidogo wana apply.
Unaniget?
Kama leo
wamesema kuna 30 nini slots.
30 slots.
30 slots, hii ni Nairobi mzima.
Nairobi mzima.
So in order uingie hapa lazima mkubwa ambaye ako hapa kwa association ataulizwa, "Unajua huyu?" So huyu ndo ako na guarantee ya kurusha ule mtu anataka. So Yeah, so
Unapewa first priority. unasikia the first 10 slots za wakubwa.
So hapo kwangu itakuwa like lazima uandikwe kama unajuana na hawa the chairmans of the association. So hapo hakuna kitu ambayo iko fair.
Hapa hakuna kitu iko fair.
The side effect of it. Sijui kama umeniget.
Nimekuget, nimekupata.
So how fair is it Umeniget? So kama tulikosana na ama hatusikizani na mtu mmoja na anitaki, what will happen?
Of course ata make sure uko kwa ile list. Uko shortlisted.
Si ndio? So hivyo ndio itakuwa. Umenipata? Okay. So turudi hapo, hiyo ni the membership hapo association. Let us go to the salary.
Eh, hapo nimehurumia. 0 to 60.
Ambao siwezi cheka hivyo.
0 to 60.
0 to 60.
Hiyo ni shida.
Na hakuna house allowance, commuter allowance.
Hakuna house allowance, Commuter allowance hakuna.
So kama unakaa tuseme ni wapi? Utawala huko.
Utawala huko ndani.
Eh, wewe tembeanga tu, wewe tafutanga tu do yako.
Ama tu uhamie karibu.
Aya, Yeah. Na another thing ni ujue hautakuja and then uweko 60,000 direct.
Unaweza kwa 60, of course.
Tunajua vile inaendanga.
Eh, unajua vile kunaenda.
So kumaanisha if the highest atakuwa analipa obviously hiyo 60,000 per month. Aya, tuweke tax.
Eh. House levy.
Yeah. Na Hustler Fund.
Sikia NHIF. SHA.
SHA. Okay, so NSSF.
NSSF. Hey,
Unajua So there's a time nilishoot, niliandika, nilitengeneza content nikisema mortician are not paid well.
anateremka.
How much morticians is paid in. So hapa saa hii ndio inakuonyesha this is Nairobi County vile inalipa. So yeah, we don't have house allowance na we don't have commuter allowance, sivyo? Na uko 60 hapa, 0 to 60. So unaweza ambiwa for starting utaanza na ngapi?
10.
Obvious.
Kinde.
Kinde.
Hiyo ndio mbaya.
Ama 20.
Mi nikuulizwa the maximum si issue. Issue hapa ni minimum.
Si ndio hiyo?
Hiyo range, ungekuwa mnapewa range, inge make sense.
Eh, juu kama umetuambia hadi to 60, kufika 60 si mchezo.
Inge make sense. Si rahisi.
Si rahisi.
Sina maisha hata kufika mbao si rahisi.
Obvious. Sijui kama get. So this hii salary ambayo imewekwa 0 to 60, what will happen, itachangia pia corruption in mortuary. Sijui kama get.
First come kitaka hiyo body treatwe vizuri nini nini.
So itabidi unisort.
Ona mortician, ona mortician kando.
Unaniget? Ni ona mortician kando. So what will happen, Itakuwa inafanywa juu corruption, tunajaribu kuweka corruption hapo juu a person working for salary of 30,000 saa hii Nairobi, tucalculate tu huyo jamaa life nini yake inakaaje?
Mwongeleshe vizuri. Ni bed sitter tu unaweza afford kienda sana.
Boss, huyo ni bed sitter kama ni single.
Bed sitter tu.
No, huyo ni single, bro.
Single room.
Huyo ni mtu single. Ah, ama Ni ukweli, yeah.
Si familia, familia nayo haiwezi. Eh, nani ukweli familia haiwezi.
Yeah, 30K ukiwa single
30K
Unaweza imanage.
Unaweza imanage.
Unaweza manage.
Ukiwa bed sitter sasa. Juu bed sitter ita range from 7 8 to 10.
To 10, eh.
Bed sitter mzuri unapata hata iko 12.
12 by that kama yenye iko hapo hivi nyuma.
Yeah.
12.
Unanipata? Mahali iko na maji. Hizi za 8 na 9 7 utapata wewe ni tofauti yako na single room ni choo tu iko ndani ya nyumba. Ah, si ni kweli?
Eh, nani kweli.
Wewe unangojea ati kuna time ya kupewa maji. Sasa huyo ndio huyo. Unaniget? So in order upate bed sitter iko na adabu, we are speaking about sasa a mortician who lives in Embakasi na analipo this, maybe anapata hiyo ameanziwa na salary ya 30,000.
30,000.
Sivyo? So inakuonyesha huyu mtu kama ako na family, maisha ni ngumu juu.
Ni ngumu.
Juu imagine uko na mtoi na anasoma huku Nairobi kama Pipeline hakuna public school. If you want your child to have a good education, ni private.
Ni private.
Minimum amount ya school fees for a private child, PP1.
PP1. 8K.
8K ni wewe. 8K ni hii vibanda mnasoma hii. Hii unasikia nani mnashikana mnasema tufungue shule. Hata ijeli hata ina kiwanja.
Eh, ni ngapi? Ni ngapi?
Ni 17.
17.
Yes.
PP1.
Yes. I can show you the PP1 ambayo inalipa 70, hata ni 20. Unaona hizi saa hii ukiona International ni wewe, hakuna international.
Hiyo ni international school hiyo.
I can count for you shule ambaye zinalipa more than 10 because unajua siku hizi shule za paipu zimejengwa kwa gorofa.
Kwa gorofa,
Unapata ni gorofa mzima imechukuliwa so kama gorofa si ya mwenye shule, ujue hapo kanaumana.
Kanaumana nayo.
Ujue lazima alipange nini? Rent.
Rent, eh.
School fees haiwezi enda hapo, lazima alipe mwalimu.
Na akilipa rent analipa per room.
Thank you. Umeniget? So hapo mtu ako na mtoi na ni mortician analipwa 30, hapo hakuna do.
Hakuna do.
Tuseme hata 50. Boss, itabidi ajikaze sana. Bado. Umeniget? Apart from this poor salary ambaye imewekwa hapa na Nairobi County, we have another thing ambaye itachangia, but apart from corruption, kumaanisha services won't be in a good
Hazitakuwa offered vizuri.
Yeah. So what will happen kwamba we will be offering services with how much you have.
How much you have. Kama umeniongelesha vizuri.
Obvious. Ukiniongelesha vizuri, mi nafanya nini? Nakupea services.
Natunza mwili.
So kumaanisha mortician hawatakuwa wanafanya out of
Like out of caring.
Yeah. Tutakuwa
Unaona, out of caring ama out of like ako na passion ya kufanyia kitu, kila kitu ikuwe tu sawa.
Yeah. So unanipata hapo pia inachangia a lot of things. Apart from that, sijaona hapa mahali wakiandika risk allowances.
By the way, kuna risk allowances.
Sijui kama mimi ndio nasoma vibaya.
Lakini kunakuwa na risk allowance.
Yes. Lazima kuwe na risk allowances. Ile formalin ikikuingia by mistake, haya. Unapatanga mortician wengine mwili ni nzito kushinda mortician. Ikimwangukia. Nilikuwa naenda tu kuweka kwa drawer and then mwili ikakataa.
Ni kali, ni kali.
Ama
Ameanguka chini.
Ikianguka
Imeanguka chini. Na uko peke yako hiyo Night shift.
uko peke yako hiyo siku. Night shift. Utaita nani?
Haya, risk, pia trauma management.
Thank you.
Ah, bidhaa.
Trauma management.
Bidhaa trauma.
Juu in order, unaona ufanye kwa morgue,
hata mnafaa kuwa mnapatiwa free counseling.
Thank you. In order ufanye kazi kwa mortuary, counseling inafaa kuwa juu.
Must.
Yeah. Tunafaa kuwa na medical cover. Mortician should have a medical cover.
True.
Unaget? Because their type of body ambayo zinakuja huwa ziko affected in different way. Mtu wa ukimwi, mtu wa hizi ma airborne diseases. Speaking of that, was it last year? Last year, there's a person, a mortician who died in Nairobi hospital, hiyo Nairobi ni City Mortuary, because aliweza kushikwa na airborne disease. Sijui kama umeniget.
Nimekupata.
So the ile unafanya postmortem, unapatanga mwili ziko na Ziko
Ziko exposed.
exposed.
So, and then another thing ukumbuke, mortician hawananga equipment vizuri. Like City Mortuary cannot give you proper equipment. Sijui kama umenipata.
Nimekupata.
Si imaanishi gumboot zote zinakuanga ziko poa. Boss, saa ingine kuna mili zinakujanga ziko very, kama hii road accident, RTAs, zinakuanga ziko very nini, mwili imeharibika vibaya sana, na unaweza ihandle upatane na mfupa.
Ikukate.
Ikukate ama ikudunge. Hiyo ni risk. Sijui kama umenipata.
Na tena pale penye hiyo mochari yenyewe, the floors, eh? The floors zinafaa zikuwe zimewekwa vizuri, design haitelezi telezi, ufala ufala.
Thank you. Another thing, ujue, we are speaking about City Mortuary. City Mortuary, bro, ni mochari inaletwa takataka yote
ya county.
Ya county. Sijui kama umenipata.
Nakupata.
Kichwa ilipatikana sijui wapi Mlolongo, mguu imepatikana huko Kilifi. Zote zinaletwa wapi?
Zinaletwa.
Inaletwa wapi?
Naomba zikusanye vizuri, uziweke vizuri.
Yeah.
Huwa mnashona?
Si ndio bro? Kwani lazima ishonwe mpaka ufanyie repatriation? Kuna hiyo segment pia ya repatriation pande hiyo. So unaona hadi hapo unapata kuna a lot of things inakuonyesha kwamba mortician, they are not recognized. And is not by words. Sijui kama umenipata.
Hebu sikia hii.
Undertaking beautification of bodies, including shaving, cosmetics.
Cheki jambo. Na unaona sasa hiyo sector. Unaona by the time inafika mahali unafanyia hiyo inaitangwa repatriation. Si ndio? Body repatriation. Boss, unafai kuwa hata wewe salary yako iko fiti.
Iko fiti.
Eh, bana. Unaniget? Una shave hiyo the dead, unabomoa kaa ni nywele. Unaniget? Hizo vitu zote unafanya. But now this incidents inakuonyesha kwamba how the nature ama naturally mortician, they are not recognized.
They're suffering. Mimi niulize, they're suffering because imagine venye umesema Nairobi City Mortuary. Like in a day, how many bodies zinaweza ingia?
Boss, hatuongelei in a day.
Tuseme tu in a day tu.
Tunaongelea in Minutes.
hours.
In minutes. Hours ni wewe.
Minutes ngapi?
Hey, boss, mwili inaingia anytime, bro.
Anytime, si ndio? Tuseme a good example, just a good example, yeah? Tuseme good that day, jana example. Hata sitaki kusema many bodies, like 20 bodies, si ndio? One body, ile process yenye inafanyika hapo hivi, kuna embalming, ya embalming, si ndio?
Yeah.
After kuembalm kuna
hiyo
sijui carrying out stock taking of the bodies. Kwa mortuary maybe mnakuanga mtu mmoja, si ndio? Mtu mmoja. Updating, ama mko watu wawili, si ndio?
tuweke watu
Updating the database of the bodies in the mortuary. Si ni lazima tu mseme hii body parts ilikuwa imetoka describe, si ndio?
nini? Hiyo kazi yote Na ndio maana hapo umesikia must have a computer nini, certificate in computer application.
Ndio hiyo.
To fill this data.
Even before embalming lazima ufanye cleaning.
Yeah.
Si ndio?
Yes.
And sometimes maybe watu wengine, maybe kuna watu kama watano, tisa hivi wanakuja kuchukua mwili that day, si ndio?
Yes.
Lazima mwasaidie kufanya hiyo beautification of the body, shaving, makeups, planting.
So Ni kazi mob.
hii ni kazi mob. Hii ni kazi mob. Unaweza maliza within 1 hour.
Na hiyo salary.
Mwili moja sasa niko naweza maliza Huwezi.
Huwezi maliza na hiyo 1 hour. Sijui umeniget. So hiyo inakuonyesha how this salary na hii bado inachangiwa na hadi na mambo ya tuko na corruption hapo ndani.
Mko na shida, man. Removing foreign implants in the body.
Cheki, wacha kutukumbusha tuko na shida. Unajua tuko na shida. Unaisema sasa inakaa ni mbaya. But okay, that's the thing about the mortuary. Ambapo sasa tunakuja kwa job description. Hapo mahali ulikuwa unatuelezea. Job description ya mortician. I want us to weigh, tuone, is that the amount, the average amount ile umewekea mortician alipwe worth these all jobs? Unapata? A, job description sasa. Collecting and receiving bodies from hospital wards and law enforcement agencies.
Hii hata ameenda sana.
Tulia.
Tuanze tu hapo. Tusiende B.
Sasa umesema ameenda sana na ndio tuko A.
Usiende B.
Collecting, receiving bodies. Unasikia? Collecting and receiving bodies.
Shida ni from
hospital wards and law enforcement
agencies.
Remember, anafai, hiyo ni job mbili in one, collecting and receiving.
Si ati hata naletewa. Unatoka mochari unaenda hosi.
Unaweza enda hosi uchukue.
Unatoka mochari ama unaenda maybe kwa DCI kuchukua.
Unanipata? Haya. Unaona hiyo ni job hapo ni mbili wameweka kwa A, sivyo?
Eh.
Haya, tuende kwa B. Registering and
of death notifications.
Okay, hapo tuko na B ni registering and filing of death notifications.
B.
Umenipata?
Nakupata.
Haya, kuna recording and documenting details of the body. Sasa hiyo ndio ulikuwa unakuja kwa hiyo mambo ya body parts, nini nini. Mwili ikikuja kama haina nini, lazima uandike kwamba hii mwili haina mkono.
Haina macho,
to avoid confusion ama mambo ya drama, the time ambayo the family watakuja kuchukua nini yao? Mwili yao, sivyo?
Ni kweli.
So hapo documentation. Kuna D ambaye ni admitting bodies to mortuary.
Mortuary.
Umenipata? Hiyo sasa ni hiyo kuadmit, usafi, nini nini iko hapo. E kuna preparing bodies for burial, including embalming.
Embalming.
So hapo admitting, embalming inafaa kuwa hadi hapo. So utaadmit aje kama hujafanya nini?
Embalming.
Sijui kama hapo tuko pamoja.
Tuko pamoja.
F inasema carrying out stock taking of bodies in mortuary.
Bodies. How many they are.
So unasikia stock taking.
Ni stock.
Ni stock. So stock inatekiwanga place even in mortuary. So stock of the body. Aya, kuna H ambaye ni cleaning and dressing the body.
Cleaning and dressing the body.
Yes. I, undertaking beautification of bodies including shaving, Cosmetic, makeup and planting among others.
Shaving. Plaiting.
Plaiting.
Yani kushukwa, eh?
Eh.
Yeah.
Umenipata? Aya, kuna J, cleaning of mortuary and equipment and instrument used in a mortuary.
Mortuary.
K, assisting relatives in identification of unknown bodies. Unaona sasa hapa?
Hiyo ni ngumu.
Sasa unaona hapa sasa hapa assisting. Sasa hapo ndo tunafurahia mahali unatulipa vibaya.
Unampigisha kwanza raundi.
Obvious, hapa sasa
Anasimama anaangalia tu roho moja hizi mili ziko hapa ni nyingi.
Kwanza hapo ndo unaweka sasa mili zile.
Unamwambia wenda hivi. Siko na picha.
Wewe tafute na unajua tu mahali iko.
Tembea hivyo.
So hapo unapata mostly unapata kuna vitu kama hizo zinatokea juu ya vitu kama juu unanilipa vibaya. So I have to find a way juu ukiniambia hata unalipa 60 per month. Naishi nyumba, niko na family. Naishi nyumba ya tuseme tuweke 15.
20. So uko na family.
Niko na family. Obviously hiyo ukiwa na family tuweke ni one bedroom.
One bedroom.
Unahitaji nyumba mzuri juu wewe ni mortician na you need cleanness, so ambayo ni maji. Unahitaji mahali maji iko fluent juu huwezi toka mochari ukinuka na ukuje uingie kwa nyumba tu hivyo, lazima ukuwa unafanya usafi vizuri. Umenipata? Ujiangalie vizuri. So tunahitaji mahali kuna maji. Nyumba ambayo iko na maji Nairobi tunakuja kwa 15 to 20. Umenipata? Hadi hapo tuko sawa, sivyo? So 60 to 20.
Baki 40.
Tumebaki 40, sivyo? Uko na watu wawili,
Kila mtu fee.
Kila mtu fee. Hiyo ni ngapi?
Unajua inategemea ni ako category gani ya shule.
Haina shida, Hata kama tuweke tu hata ako chini basi, sivyo? Tuweke kwa 40, toa 10 10.
10 10. Anabaki 20.
Mbaki 20, sivyo? Kwa hii 20, boss, weka fare, weka chakula Na uweke kitu inaitwa emergency.
Chakula.
Mtu yeye anaweza gonjeka.
Unajua hata hapo hujakata story na SHA, levy, bado hujakatwa, hujaongea.
Baki ya nani?
Umeenda mbali, hujakata hizo vitu.
Nimeenda mbali?
Hizo vitu bado hazijakatwa.
By the Hazijakatwa. So hata bado ikikuja kaa 60 bado haijakatika.
Na kama uko na insurance bado. Si unaona hapo hivyo amesema hakuna pale penye wanawapatia cover. Tuseme umechukua insurance cover. Medical kwanza. Na tuseme unakatwa 4000 ama 5000. Hii itakuwa kidogo.
Bro, and then una expect nisifanye bila corruption.
So, hapo ndio unamsema anakuja na kuambia tafuta mwili. Unamwambia nikianza kutafutia hii mwili itachukua muda, it can take me even 2 hours.
Kwani ni siri?
But mtoleka kitu ufanye haraka haraka will be the first priority. Sha sha.
Ni hivyo. So unapata kuna vitu kama hizo, unanipata? Aya, ukumbuke pia ya hii ni mingi, wacha twende I. Ni E, ni L ama K.
Tuko I. K.
After K hiyo ni tunaenda I.
I.
Reconstructing the body.
Bodies. Ndio kushona.
Boss, hapa ndio sasa unapatanga mwili imekuja vile inataka. I tell you. Yangu amekuja kikungfu.
Nashangaa rada. Usa alikuwa
Hii mwili lazima utoe hii mkono ilete hapa. Nakumbuka tukiona Kish wanasema hadi mwili inatainiwa hivi mpaka wanaiforce. Hapa ndio kuiforce.
Nyundo lazima kuwe nayo.
Ai, Ah, chiki useme hivyo. We don't do that. Unatuharibia career. Hiyo ni relative watafanya. Unatuharibia career.
Ah, tuendelee, tuendelee.
I M.
I M.
Ensuring security of the human remains, taking care not to lose any evidence from the body pending postmortem examination.
Okay.
Boss, umeona hiyo kazi, boss?
Hii inamaanisha mtu tuseme alikuja tu na manguo.
Ziko na damu, ziko na nini.
Usi make sure postmortem, my friend, ikifanywa.
Sasa hawa watu wenye si mtu alienda kagongwa na kilori mahali tu.
Okay, tuseme good example.
Brain.
Good, No, good example.
Yaani umekanyonga tu brain tu.
Hata umeenda mbali. There's an incident of a young guy ambaye sasa amestabiwa kwa barabara. Umenipata? Ufai kama mortician, ufai una make sure umetake care ya hiyo evidence.
Hiyo evidence.
Postmortem. Juu ina lazima ionyeshe kama kisu ilidungwa. So tutaanzia postmortem wapi? Pale kisu kwanza kwa nguo.
Kwa nguo ili venye ilipita, side gani?
Yes. Unaniget? So postmortem inaanzanga the outer to inner.
Hizo nguo lazima uziweke vizuri.
Haianzangi tu inner peke yake, unaniget? So kuna postmortem ya hii ya macho kwanza. Umenipata? So kuna mahali hapa hii ensuring ya nini of the body. Kunafai kuwa na mtu ambaye anaitwa coroner. Umeniget? In mortuary, I do believe, according to me, ambaye mimi nimejaribu kustudy, naona mortuary inafai kuwa na watu not less department, not less than tano. Wanafanya tu kwa morgue.
Kwa morgue.
Yeah, tunafai kuwa na mtu anaitwa coroner. Coroner, this is the first person ambaye huwa anaenda sasa. Unakumbuka hapa kwanza to receiving Yeah.
Receiving the bodies.
Huyu ndio mtu kwanza anafikanga kwa ground. Anakuwa na evidence ya ground vile Imetokea.
iko.
Umenipata? Aya, after hapo analeta mwili. Umeniget? Akileta mwili anapea nani sasa? Mortician.
Mortician.
So tuko na mortician. Umeniget? Aya, tuko na the person who anaangalia the nini of mortuary.
Like Morgue sasa.
mkubwa wa morgue sasa. Wewe unaona tukikosa nani hii department na kuna morgue, kuna morgue na kuna mortician.
Na mortician, eh.
Umeniget?
Nimekuget.
Eh, aya, kutoka hapo tuko na mtu anaitwa undertaker.
Undertaker. Unakwenda kuzika.
Hata tumeenda mbali, wachana undertaker, kuna funeral director.
Unafanya nini?
Funeral director ndo huwa anasaidia relative.
Kuidentify ama
No. When it comes to burying of the dead, umenipata? Funeral director, hiyo ndio kazi yake. Anasaidia relative hadi kupanga burial vile inafai kuwa. Sijui kama umeniget.
Nakuget.
So unapata kuna ile design family, mtu ambaye hana family. Sana sana majuu inafanyika juu unajua watu si, unajua Kenya bado tuko na ile na Africa ni bado na nini. So huyu anakusaidia like in burial tutafanya hivi na hivi, anakurahisishia maneno. Hadi ana conduct hadi kwa grave.
Kwa grave.
Eh.
Hiyo ni public grave hiyo.
Eh, umeniget? So kuna huyu ambaye anakusaidia hadi mambo ya casket, mambo ya hearse, dry nini hizo zote. Huyo funeral director. Umenipata?
Nakupata.
And then sasa kuna grave, hata wamepita Watano.
Undertaker.
Undertaker sasa.
Wanaenda nazika ama
No, there's a undertaker and grave digger.
Grave digger ni mtu tofauti.
Grave digger ni mtu tofauti. Undertaker ni ule sasa anatake hiyo nini, Lang'ata sasa.
Sasa
Kuna ule ako ameandikwa kazi yake ni ya Lang'ata.
Yaani ni kuangalia tu, kupanga tu venye mili zinapangwa.
Yes, any illegal kitu isitokee kama without the permission of this undertaker. By the time mmekuja mkazika legally, where was the undertaker? Who ambaye amesimamia?
Lazima hadi ako na pale penye anaandika, anajua hii mwili iko hapa na hapa na hapa.
Thank you. So, Ukipeleka mwili kama mnaenda Lang'ata, kuna ofisi iko hapo ambayo hao ndio wanapea hadi mambo ya shimo, nini nini, na kuna the ambayo wana yes, yes.
Registration, wana register,
Umeelewa? Na sasa kuna the grave diggers.
Bedhi, unajua watu wengi wajuangi information yenye unaambia wasee.
Kwani wanajua kama hii ndio pesa tunalipwa?
At least sasa watu wanajua. Now they know now.
Hii ndio pesa tunalipwa. Hii ndio pesa. If mortician are paying this amount and then unakuja uniambia tutajua aje? Okay, so tulikuwa kwa ensuring security of human remains in a postmortem. That is M.
That is
N, assisting in the establishment of the true identity of body through taking a fingerprint, forwarding them to the relevant authority. Boss, umeona sasa?
Ushakuwa forensic scientist.
Thank you. Na unaona hapo ndo nimekuambia kuna huyu mtu anaitwa coroner. Ambapo in Kenya today hiyo department ya coroner haijaiformiwa.
Haijaformiwa.
We don't have.
So what happens, we have police ambao wana holdingi hiyo responsibility, ambapo hii responsibility inafaa kuwa na mtu anaitwa coroner. Sijui kama umeniget.
Nakuget.
So hii imepewa polisi.
Polisi, yeah.
Yeah, ijapewa na coroner anafai kuwa hapo, so asaidie. Ndio coroner sasa yeye na pathologist wako hapa, yeye ni kama the outer pathologist, the field pathologist.
The field, eh?
Eh, yeye ndo anaenda hapo na kuna department ya criminal investigation department.
Okay, kitu Najaribu kusema ni kama hiyo part ya hiyo colonel, nini, hiyo department yake, kuna watu wenye itangwa ama forensic ni scientist, wanaenda wanachukua picha za crime scene.
Unaona? Ndio hiyo.
Ndio.
Kuna hao ambao wanafai kuwa department ya government, the government, na kuna coroner ambaye anasaidia department ya mortuary.
Mortuary.
Yeah, because assisting in establishment of the true identity of the body through taking fingerprints, that's not a work of a mortician, bro.
But that's not the work of a mortician.
Ama The work of a mortician ni hiyo kuosha, kuembalm, kuteka, kuweka hizo fingerprint.
Ah, si kazi yake.
Nairobi County hata ijui hiyo department ina nani.
Mwili ikikuja ikishaoshwa, fingerprints zote zimeenda.
Eh, sasa unaona Hata mahali Nairobi County inakosea sasa.
Zimeenda. Nimeona.
Hiyo si department ya mortician.
Yenyewe ni kweli, si
According mimi ile nilisomea, mortician anasaidia hapo kwa fingerprint. That's not a work of a mortician. Hiyo inafaa kuwa na hiyo department. So tuna overburden. Na ndio maana unapata justice haitapatikana rahisi. Juu if kama hii kazi yote tutaachia mortician, si obvious tutatamper na evidence?
Of course.
So what happens ukitamper na evidence?
Lazima Wanaanza kukulaumu.
Thank you. So hatutapata, no, kuna mtu ambaye sasa atapitia shida juu hajapata justice. Na ndio unaona justice zingine zina take time. Speaking ambayo tutaingia kwa hiyo mambo ya justice. Umeniget? So kama hiyo ya kina Sharon, ya kina this guy ambaye pia amepitia,
Albert Ojwang, Eric Otieno.
Unanipata? Hizo department unapata kuna mahali lack of proper nini handling of the nini, the dead, Of the deceased, kuna kuwa na mahali judiciary haiwezi kufanya kazi yake full.
The dead.
Yeah. So removing foreign implants in the body.
Hii ni kazi yenyu bado?
Foreign implants removing of the body. Unajua kuna zile mwili ambaye zilienda postmortem, kuna chuma. So hiyo saa ingine postmortem ikifanywa.
Na tuseme for example mtu ameenda ameanguka mahali huko ndani, si ndio? Then ameingiwa na mamiti, manini manini. But they don't know kama ilikuwanga suicide ama ilikuwa intentional.
So hapo ni pathologist atakuja.
Oh, yeye ndiye anakuja azitoe hizo zote.
But No. Boss, mortician do the dirty work of a pathologist.
So kazi ya mortician ni this guy ameletwa, si ndio?
Yeah.
Ako na all these, tuseme amedungwa huku hivi, ako na mamiti, mara glasses zimeingia, si alikuwa kwa gari, tuseme tu kuna tu vitu tu zimemstitch huku kwa nini, kwa mwili. So it is the work of the mortician to come take out those things, azipange vizuri and then zipeleke kwa pathologist.
No, sasa, No, no, hapana. By the time zinafanywa hivyo, pathologist ako hapo na mortician.
Wanasaidiana.
Eh.
Ah. Na tena arudi tena morgue.
Eh.
Afanya clean the same same body.
I clean the body sasa, I embalm the body.
Ai. Na amesaidia mtu kule bado Kazi ingine.
Na store. Eh, na store. Na a label hadi body. Cheki jango, usicheke hivyo. Ukicheka inakaa very
Si hivyo venye umesema, you guys need to have departments.
So tunarudi hapo kwa department. Aya, remove of any, facilitating the viewing of the body by relative on request and releasing of human remains after postmortem to authorize the next kin. Umenipata? So tuko na A up to Q job ambaye huyu mortician anafaa kuwa anafanya, ambapo ukiangalia zingine kuna mahali tuna overburden, and yet the salary we are going to give this guy, it doesn't match.
The maximum salary.
Yeah. 0 To 60.
Doesn't match. 0 to 60. Ni mbaya.
Boss, usicheke sivyo sana.
Hata ukifanya masters ni 60.
Na degree, wewe unasema degree holder.
Degree. Gonga hata masters.
So ukikuja So wewe ukikuja na diploma, toka kwa 60.
bado ni 60.
Si ni ukweli ama?
Eh, bedha ni
No. Yeah. Juu imekuambia job group degree holder on the locum.
Uko tu kuna range hapo kwa 10 20.
So wewe ukikuja na certificate, bro, we are doomed. Wewe kwanza sasa wewe ni 10.
Wewe ni 10.
Wewe ni 10. So juu speaking of that, the reason why nakwambia hivyo because in Kenya degree bado ija nini?
Ivana vizuri.
Umeget? Kuna higher diploma. Umenipata? So kumaanisha mtu anaenda kuandikwa na county, mtu ako na degree ni ngumu sana.
So
Mimi naona unajua inafai kuaje?
Huyo ni mtu ametoka States ama ndio sasa
Na unajua shida ya state ni curriculum wanaweza differ nayo pia.
But una venye umesema within the mortuary or the morgue itself, kunafaa kuwe na departments na specified ama categorized work nini, work ranges. Sema mtu mwenye amekuja na certificate, mwambie kazi yako ni simple, unasafisha tu hii place, si ndio? Kama mortician ametoka kutoa vitu nini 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 body, unasafisha tu hapo, unamsaidia usafi, si ndio? Mtu mwenye amekuja nayo diploma, unaambia kazi yako na range nini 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 na hii. Kama body imeletwa una receive nini nini, the higher one ndio na asaidia, unasema utasaidia na pathologist kidogo hapa na hapa. Ndio kuna degree, naambia utafanya hivi na hivi na hivi.
Ndio nakwambia hizo vitu zote sasa lack of that ndio unapata tuna sijui kama unaniget. Yani hizo vitu zote zinaangalia pia do, bro. Si ndio? If I can manage to get 40 bila kuandikwa, boss, si niko better?
Uko better.
Juu mtu ameandika, ukumbuke hiyo itakuwa ni sure bet, lazima time ya kuingia iwe saa 2, kutoka ni
masaa.
Kichelewa sana 5.
Thank you. Umenipata? Huyu mtu freedom na unapata hizo vitu zote hakuna. Hatuna health cover, hatuna nini kwa hiyo kazi. Do you see hapo tuko na shida?
Kuna shida.
So by the time tunasema, unajua naambianga saa hii ukisikia mtu anaenda kusomea course kama mortuary, unamuuliza, "Are you normal?" Juu if this is Nairobi County inaleta hivi job group na this amount of employment, this amount inakuwa employ nayo, do you think private inalipa vizuri sasa?
Hiyo ndio worse.
Si ndio hiyo?
Ah, hiyo ni worse.
Kama private atakuja aone kama county inakulipa 60, mi hata nikikupea 20, bro, I've done you a favor.
Hiyo ni worse. Favor kubwa sana.
Sijui kama umeniget.
Lazima uko na degree.
Ndio hiyo.
Hakuna hope ati itaongezewa kwa mshahara.
Hiyo ni ile siku ambaye kwanza mwenye nani atajifeel. I have a lot of colleagues ambaye tulisoma nayo.
Alafu unajua private, Alafu unajua private they won't want to employ like me alikuwa nasema ati five.
Obvious ni mbili, Wawili.
moja ama wawili. Mnafanya kazi yote.
Yes. Na hata umeenda mbali, toka hapa Toka hapa uende kwa kaunti za huku kama Murang'a, uende kama Nyeri, uende kama nini.
pale unachapa hadi saa 2 usiku.
Unaona uto tu sub hadi sub morgue. Hiyo sub, unajua sub mortuary ya hiyo area ina serving a lot of community kubwa. Duni inakuanga na watu watatu, wawili. Na inafaa kurun 24 fucking good hours. 24? Haijali hiyo.
Hiyo anasemanga, wazungu anasemanga those are three shifts each 8, 8, 8.
Na ndio unaona baadhi ya naambianga msee, kwa nini tunaonanga majuu ikiwa better ni juu wana work na hours. Now, speaking of that, there's a guy, there's a mwalimu ambaye alisema alicalculatingi how much analipwa per hour. Sijui kama uliona hiyo clip? Mpaka akasema kai 0. Nilikuwa 1.1 bob. So mortician Analipwa ngapi per hour?
Ah, tunaweza fanyiwa hesabu saa hii. Tuseme tu the highest hiyo 60.
Hebu tufanye. Tuseme 60.
60 na si nimesema ni 24/7.
24.
24/7 hadi Sunday.
Okay, hapana, tusiweke 24/7, tuweke 60. How many hours anafanya?
Ah, kwanza acha tujue kwanza the number of days kwanza.
Over 30 days, we don't give a damn.
30 days. So 60 divided by 30. Inakuwa ngapi? Each day. 60 divided by 30, si ni 2?
Ehe.
Si ndio?
Eh.
Sema kila siku ni 2000.
Ehe.
Sawa? Kila siku each day ni 2000. So hiyo 2000 ni every day divide by the hours you have in one day. How many?
Inaenda hivyo.
So unajua saa per hour unalipwa ngapi? Ni sasa ujue saa per hour.
Ni ukweli, inaisha hivyo.
Eh, iko hivyo.
Hivyo.
Eh.
Okay.
So chukua 2000 divide by 24 hours.
Divide by
2000 divided by 24.
24 hours. Eh, 2000 divided by 24.
83 bob.
Si ndio?
No, huyu tumeweka 60.
So, si ni 60?
Ndio nasema.
Hiyo ni monthly 60K.
So bado haijakaa ikiwa hivyo.
Divide by
Unajua, is it taxable ama not taxable?
The 60.
Haijastatiwa.
Haijastatiwa hapo, imesema 0 to 60.
Haijastatiwa,
So we are not sure.
But kama ni gava, but
Kwa vile ni gava, NHIF, Hizo lazima.
lazima ikuwe tax. Lazima.
So gross yako inakuja tu yote 26.
So hii kitu
Kama unalipwa 30 inakuja 26.
Kama unalipwa 60 inakuja 50 something.
Itakuja ngapi?
56, 55.
Hapo.
Anasema tu 54.
Ni mbaya bro.
55.
Ni mbaya.
Chukua 55 divide by 30.
Okay, tuweke 50. Chukue 55 divide by 30.
Nasema 55K divide by 30.
Inakuja 1.8333.
Yani per day.
Per day multiply by 1000.
Times
1000.
1800.
Ah, divide by 24.
Boss, ni hivyo kweli?
Yeah.
76 bob.
Daily.
Na risk vile iko mingi.
Haya. Kumbuka, kuna mtu ataambiwa juu leo miili zimekuja mingi.
Daily.
Obvious, extend.
Na kuna overtime.
Overtime.
Overtime tuseme unapewa tuso per
Overtime na kwa gava najuanga overtime inafaa ikuwe double.
Boss, hii ni county.
Double the day.
Hii ni county. Hii ni county.
Double the day. But kama ni private, overtime sahau. Private hakunanga kitu ka overtime.
So ikumaanisha hizi
Iko, because mimi nakumbuka if pale nilikuwa na work, every day tukigonga overtime, it is twice the salary that you are to receive that day.
Kampuni gani hiyo?
Okay.
Ya graphics tu.
Inatamani ni kampuni ya nani?
Yeah, si ndio?
Si kampuni.
Like,
Ah, mi private najua overtime walipi.
Because Mi I know kuna morgue ambaye huwa wanakupikia. So wewe ukitoka hakuna haja kwenda kupika.
Umeshadishi.
Umeshadishi huko. So bro, hata ile pesa utalipa tu, wewe jua watakata hadi hiyo dishi yao huko. Dishi la morgue.
Sasa umepika tuko kwa shule.
Ah, dishi la county.
Mchele na maharagwe.
Obvious. Ama maharagwe na ugali.
Unakatwa ngapi? 200.
So umenipata?
Ai, ni kali, nakupata.
So at the end unapata this ni haileti hiyo like shangwe ya hii kazi.
Ni kweli, haileti shangwe.
Kuna saa hii courses ambayo ukisikia mtoi wako anataka kusomea, unaweza mwambia wacha hiyo ujinga. Change.
Change.
Yeah. Clinical officer utaandikwa na, unafai kuandikwa tu na Na OC, si ndio?
No, lazima OC tu.
Na hiyo ni government.
But tuseme kama si daktari, kama si hujasomea hiyo medicine, sawa, tuseme ukianza vitu kama nursing, clinical officer, maybe sijui pharmacist, someone, hawa watu salary yako juangi na range, the lowest, with no experience, au kuanzia 30.
ama
Sawa, kuanzia 30. Na pia it differ from county to county. Hakuna venye unaweza ambia msee amefanya nursing, ama tuseme tu vizuri, mortician, ende mochari ya maybe place kama Mandera, alafu apewe 20. Msee hawezi enda. Hiyo ni kurisk.
Boss, hata
Pale hivi, acha nikwambie, hata angalia zile offers ziko pale. Tamu. Tamu, ni tu offer ingine mzuri, lakini zile risks ziko kule.
Wewe offer gani unaweza pigwa tu bomu hapo?
So salary huwa zina differ from county to county.
Ambayo unajua ndio ni salary inatoka hiyo 20, lakini the level of my risk
Iko juu, So hakuna haja ukuwe unafanya kazi na uko na tension each and every time.
iko juu, iko juu.
Ama? No, no need.
No need.
Eti, Wamebomu wapi?
no need.
Wamebomu hapo karibu.
Bana. Ni mbaya, wewe anytime inaweza kufikia. Mnanget? So umenipata, we are speaking about mortician, na this is Nairobi County. So hizi allowances wameweka ni zero. Like, umesha kuonyesha si guarantee.
Si guarantee.
Na si kitu ambaye ni 30 position.
Just 30 position.
In Nairobi County. So, how many student ambayo wameregister?
Ni wengi.
Ni more than 30.
Ni wengi.
Umeget? So sasa hata ukisikia mtoi wako anaenda kusomea mortuary science, I rather umuadvise tena. Fikiria.
Fikiria tu.
Fikiria tena. Which kind of nini unataka. Juu, apart from hiyo, ukumbuke pia kuna hiyo kujuana. Umenipata? Do you know in South Africa, people who own mortuaries ni kitu inherited, like family.
So unajua mzee akikufa, yeah, na chui biz.
Yes. So Kenya, by the time mortuary inaformiwa, boss, ni ngumu.
Ngumu.
Yeah.
Hiyo ni biz.
Juu niambie in 2 years, ni mochari ngapi zimetengenezwa?
Wewe hata huwezi ona kwa news.
Huwezi ona kwa news.
Huwezi ona kwa news.
Mimi naweza kuambia
unashtukianga tu kuna mochari mahali.
Mimi najua tu ni mochari moja imetengenezwa.
Gani?
PNN. Iko Hapa Nakuru.
PNN?
Na wetu Nakuru hapo, after Gilgil. Ni Gilgil, niko tu Gilgil tu actually hapo.
So the norm is kama kuna a major hospital mahali, kuna mochari.
Mochari.
Kuna morgue.
Yeah. Ambapo pia upatange mingi hata Yeah.
hazina. Ndio kwa unaambiwa kimbize mwili Mahali fulani.
mahali fulani. Yeah. So unapata pia kuna incident kaa hiyo. So up to now unapata kwamba mochari haijakutiliwa maanani hivyo. Umenipata? According to these two nini za job vacancy.
But these people should be given the highest priority. Hawafai kuwa hata wana complain.
Na the problem ni, we will never solve this problem of not recognizing mortician until the time mortician will stand for themselves.
And speak.
Yeah. How? Now, the mortuary in Kenya, ule anasimamia mortuary ni pathologist.
Na anakula vizuri.
Boss.
Pathologist.
Pathologist ni doctor.
Huyo ni daktari.
Huyo ni daktari.
Anakula vizuri.
Huyo ametandika 7 good years.
Hey.
In nini, ambapo haifai kuwa hivyo. Mortuary inafai kusimamiwa na mortician. Mtu ambaye anaelewa shida ya. Ni kama ukuje uchukue lecturer asimamie secondary. That's what you're telling me.
It makes sense.
So atajuaje shida za secondary?
Ya tunaona tu ni regular workers tu wa kawaida.
Thank you. Mortician, unapata kama nurse wako na yao.
Wako na yao.
Umeget?
Daktari Wako na yao.
wako na yao.
Wako na association yao.
Yeah, ambayo ina stand hivyo.
Ina stand for them.
But mortician hawana.
Hawana.
Because I can't say hizi associations ziko ati ni associations zinatetea vitu kama. Umeniget? So unapata hapo tuko na challenge. Sawa. Until that time tutaanza tuweka mortician to be ambaye mortuary inasimamiwa na morticians. I think we are going to have a better mortician working environment.
And mortuaries.
And mortuaries. Umenipata? And then pia tu educate tujue kwamba death is part of life, bro.
Death is part of life.
Kilicho na mwanzo hakikosi na mwisho.
Lazima kiwe nacho.
Umenipata?
Everything iko nayo.
Wacha tusikuwe na hii, unajua bado kuna hii myth ya kukufa, oh, ni laana, ni nini. Apart from hizi zingine, our carelessness, our ignorance, but at the end, no one is going to escape a life.
You'll have to visit the grave.
Bo, lazima.
Lazima utaiambia hello.
Yes. Naye hata kwa Biblia ikasema naye inasema nini itarudi kwa nini?
Kwa mchanga.
Mchanga itarudi kwa mchanga.
Mchanga itarudi kwa mchanga.
Dust will go back to dust.
Dust to dust.
Yes. Speaking of dust to dust. Now, kuna this slot ambayo tulisoma tukaona kuna tunataka support staff ambaye ni cleaner, brush cleaners and garden grave diggers. I want us to go to hiyo mambo ya grave diggers. Locum.
Grave diggers.
Yeah.
Hey, hapo sasa.
Umeiona? Number of position 40.
Kwani watu wamepangiwa kuku?
Hiyo ni namba. Hiyo grave diggers, hiyo grave diggers.
Grave digger number 17.
Mbaya.
Umenipata?
Eh.
Number of position ni 40. Lakini ngoja 40, tuko na watu wangapi? Tuko na staff cleaner, kuna brush cleaner, garden. So tuwekee
Hizi public graves ni za za Nairobi ni wapi?
so tuwekee Si Lang'ata.
Peke yake.
Eh, obvious kwani?
Lakini Lang'ata ni big.
Lang'ata ni big. So tuweke 10. Tunataka tu grave diggers 10. Sawa? 10. Si ni department ngapi hapa? Tuko na cleaners, hiyo ni moja.
Eh, 10 ni kiasi.
Brush cleaners, tulia, ni moja. Hiyo ni mbili. Gardeners, hiyo ni tatu. Grave diggers, hiyo ni nne. Na position, number of position ni 40.
Ni 40.
So tuweke 10 10 10 juu ni wanne. Si ndio? So tunataka grave diggers 10.
10.
Application deadline ni 11 hadi 8 2026. Job group as per minimum wage.
Minimum. Yaani, hiyo ni
Eh.
Aya.
Hapo mna discuss. Mna nego na government.
Hiyo tuna nego bana.
Hapo ni kidogo.
Mna negotiate na gava.
Hiyo tuna negotiate. Aya, twende.
Eh, sawa.
Contract type contract, si ndio?
Eh.
Aya, job group as per minimum wage.
Number of
Position 40. Salary range 0
18.
To 18,000.
Lakini amekula fiti.
Wewe kwenda huko.
Wewe amekula fiti hata kushinda mortician.
Usiseme hivyo, bro.
Lakini acha tukue realistic.
Grave digger
Sawa.
Eh, tuwe realistic.
Tukue realistic. Sawa. Huyu ni msee ni kuchimba tu kaburi, si ndio? Na maybe hapo mko watu kama tuseme those 40 people, si ndio? Si kila siku utakuwa unachimba kaburi. Si wewe kila siku. Yes, utachimba kaburi a number of times during that day or hiyo wiki, but I don't think ni daily. Maybe 2 days unapata uko off. Sawa.
Okay, sawa.
Na huyo si degree, si diploma, si certificate.
Hii ni D. Daudi ondoa.
Daudi?
Hapa ni Daudi kwanza. Daudi stand. Huyu ni Daudi tu.
Sawa, na mortician? Minimum degree, diploma ama certificate.
Sawa, usinikumbushe bro, unafanya inakaa mbaya lakini sawa.
Hii ni mbaya hii.
Haya, House allowance zero, commute allowance zero, location Nairobi. Job requirement required for appointment. B. Kenya Certificate of Secondary Education, KCSE, mean grade D. Wewe nataka tu kuchimba. Umenipata? Na job description zako ni ngapi? Ni tatu tu. Preparing land including digging, leveling, breaking of soil code to obtain appropriate planting
Tilth.
Umenipata?
Tilth.
Tilth.
Tilth, tilth.
Tilth. Yeah, tilth ile. Haya. Weeding and watering of
flower beds, lawns, flower borders and other plants. Kuna mulching of inaitwaje? Hibi?
Hibiscus, Hiyo, kwenda huko hiyo.
hiyo stuff.
And then general cleaning.
Na hibiscus plants.
Hibiscus.
Ranking of lawns.
Now, Na, ngoja.
Ranking of lawns, eh?
Kwani tukiongea mambo ya wage, kwani hakuna risk allowance ya grave digger?
A grave digger, by then anafaa ikuwe nayo.
Inafaa ikuwa na risk allowance, bro.
Anafaa ikuwe nayo.
Nikienda kudiga and then mawe nigonge.
Ama ukate mguu.
Ama nikate mguu na hiyo nini?
Ama unajua kuna wengine wanachimba hata usiku. Haujui wenzenu walikuwa wamechimba mahali, ni ukapita pale ukaingia hapo ndani.
Kunafaa kuwa na risk allowance.
Ah, kunafaa kuwa na risk allowance.
Ama haya, unaweza chimba upatane na mfupa.
Ah, bidhaa.
Because remember,
juu ni kaburi mzee, unajaribu kufunua.
unajaribu Ku recreate, yani irudi iweze kutuendelee kutumia ama Ama hapo hakuna nini?
Ni kweli. Nafaa ikuwe nayo.
Yes, so hapo pia unaona pia vile
Na unaweza pata hata casket zingine zilikuwa maybe ziko na tuchuma, misumari.
Thank you, yeah.
Hizo haziozi haraka.
Ukaenda kuguza, Haziozi haraka zina. So kuna risk ambapo pia risk as a grave digger pia anafai kuwa na risk ambapo bado hatujawekewa.
Kuna risk,
So I think the moral of this podcast, pande yangu, sijui pande yako, wacha niseme pande yangu, before you deciding to go to school, to any institute to learn about mortuary science, think again, fikiria tena.
Fikiria.
I think you should have to sit down and rethink again, because the way tunaona hapa, mortician tunahitaji mortician 30, na wale mi najua hata wengine wako jobless ni more than hiyo 30.
More than your 30.
So Na kazi ni nyingi.
Na kazi ni nyingi.
So are you going to kusoma ufungue yako ama?
Hata mortician 1,000 hawezi malizia hiyo kazi because the rate of people dying in Kenya kwanza this time.
Yeah, naangalia Yeah, ana ujue pale tunaenda time ya Election, bro, ambapo inaenda kwa motherfucking inaenda kwa tu time mbovu tu yani.
Election. Elections.
Umeget?
Itakuwa tu mbaya.
So hiyo mimi kwangu on my side, I think kuna courses mtu before achague na mortuary science to be specific, I want you to rethink again.
Rethink.
Is it worth it? Umeget? Juu
So decide if you want or not.
Usiende tu juu watu wanaenda.
Ama usiende juu like, unajua saa zingine mtu anachaguanga anaona hii ndio kitu naona nimequalify, kitu nakaa ya maana, acha tu niende nisome, ufurahishe mzazi.
Na hiyo ndio mahali tunakosea.
Unaona, ufurahishe tu mzazi, na hapo normally mtu anakosea.
Unaona kasa hii Tukisema kani mimi nipate mtu yangu anataka kwenda kusomea, kuna course mingi naweza mwambia enda uangalie, hata afadhali ingie industrial department.
Ama ende asome tu music. Unajua tu mtu acha kwa mtu mwenye hata ameenda kusomea music.
Hapana, hata Music ni hatari, bro.
Mtu ameenda hata kusomea music.
Hapana, Hata music I would differ with you because AI imekuja.
Inatulea ngoma kali kali.
Inatutolea ngoma kali kali.
Kwanza ma remix.
Mpaka marimu unanipata.
Kwanza ukisikiza.
So anything ambayo unaenda kufanya is not industrial, like anything that unaona kitu hii mambo ya industry, mambo ya production, if it's not production, basi ingia hata agriculture.
Agriculture. Mi kitu yenye nimelearn kwa hii story ya mortician hii yote na hii job description, salary, ni kitu tu moja inatuonyesha how our country is. If the government was to be serious, vitu kama hizi wangeangalia. Juu imagine unasikia mtu kwa gavana anaanza kusema ati hakuna kazi, ati kazi zote zimejaa, and just from this simple job description tumeona yenyewe kuna kazi mob yenye unaweza fungulia watu wengine makazi. Si ndio?
Mingi sana.
Just ku create a simple department yenye iko well defined. Si ndio? Mtu anajua, yes, mi nikishatoka najua nikienda kwa mochari kuna this and this and this. Unaona, hadi record taking, that's a work. Si rahisi.
Yeah. So I do agree with you.
Unaona?
Na unapata sasa, unapata mtu kama politician anakula hata dom ana kama pesa sijui ngapi ya mortician.
Ona sasa. So we need They need to do something.
No. Society yani bado tuko nyuma, bado tuko nyuma, tusidanganyane.
Tuko nyuma, tuko nyuma, tuko nyuma sana.
Ah, tuko nyuma.
Tuko nyuma sana. Hii kitu imetufunza a lot of lessons.
Na by the time tunasema iko nyuma, Mortician tuko nyuma.
Ena mko nyuma.
Eh?
Mko nyuma. Si uongo.
Lakini Mortician Show iko mbele.
Juu kama grave digger na anakula 18.
Cheki, lakini Mortician Show ako mbele.
Ah, tuko mbele bro. Kwanza naangalianga tu hii logo. Na unajua inakuanga tu nimeanika tu pale tu. Kwanza imepigwa pasi vizuri, imechukua tu hanger ya color green mpya.
Hivyo ndio itaibiwa.
Kijani. Kijani. Every second nichungulie hivi nione iko hapo. Hey bro. Kuli kuja hapo. Naenda hadi kwako.